Inayosomwa nami Flora Mwano. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza halmashauri zote nchini kupima maeneo ya shule na kuwaondoa watu waliovamia maeneo hayo, ukiwa ni mkakati wa upanuzi na ujenzi wa madarasa ili kuendana na ongezeko la wanafunzi. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati akipokea madawati 705 pamoja na shilingi milioni 100 za ununuzi wa madawati kwa ajili ya shule za msingi zinazokabiliwa na uhaba wa madawati katika manispaa ya Temeke. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Agizo la Rais John Magufuli la kumaliza upungufu wa madawati kwa shule za msingi na sekondari nchini limeleta chachu ya kuongezeka kwa udahili na hitaji la madawati na vyumba vya madarasa. Jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke imetajwa kuwa na hitaji zaidi la madawati na vyumba vya madarasa, hatua inayoifanya serikali na wadau wa sekta ya elimu kuungana kutatua changamoto hiyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea shule ya msingi Chamazi ambapo amepokea mchango wa madawati 705 kutoka ubalozi wa Kuwait na taasisi ya Mabohora na shilingi milioni 100 zilizotolewa na watumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kikanda na kimataifa.
Kwa hiyo tuna majukumu mawili makubwa kwa hili. La kwanza ni kuboresha elimu yetu kwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakaa kwenye madawati. La pili ni kwamba juhudi hizi lazima ziwe endelevu, kwa sababu wanaojiunga na darasa la kwanza pia wameongezeka.
Mara baada ya kupokea msaada huo, Waziri Mkuu ametoa agizo kwa halmashauri zote nchini.
Kwa kila halmashauri ihakikishe inaongeza vyumba vya madarasa. Shule kama hii ya Chamazi naona imezungukwa na nyumba za wenyeji, hakuna eneo tena zaidi, na tukijenga huku manake watoto hawana mahali pa kucheza. Maeneo kama haya mkakati tulionao, kwanza halmashauri lazima waje wapime eneo hili na liwekwe mipaka lisiendelee kuvamiwa. Lakini mbili, mipango yote ya ujenzi kuanzia sasa lazima tuanze kufikiria kwenda juu badala ya kusambaza kwenda pembeni.
Aidha, Waziri Mkuu akagusia maslahi ya walimu.
TSC ni tume ambayo itakuwa kwa mkurugenzi, na hao watakuwa wanapandisha kwa pamoja na kuweka mpango wa kulipa. Na kule halmashauri tumeshaanza kuweka mfumo na tayari tumeanza kutekeleza mfumo wa ulipaji wa papo kwa papo. Na ndio kwa sababu sasa ukiajiri mwalimu anapoanza kazi unamlipa mshahara mwezi ule ulioajiriwa. Na hivyo hivyo itakuwa unapoamua kumpandisha mwalimu unamlipa mwezi huo wa kupandishwa badala ya kuwa unalundika rundika.
Baadhi ya wanafunzi wameelezea matarajio yao baada ya msaada huo.
Sasa hivi najisikia faraja sana kwa kutuletea madawati vizuri, tutasoma, tutafaulu, tutakuwa watu wakubwa, tutaisaidia nchi yetu kwa ujumla.
Pengine itasaidia hata kufaulu, maana tulikuwa tunakaa chini, muda mwingine unakuta mtu hakaa chini, wengine wamekaa kwenye madawati, kwa hiyo unakuta hajisikii vizuri.
Serikali imekuwa ikitoa shilingi bilioni 18 kila mwezi kwa ajili ya kulipia gharama walizokuwa wakitozwa wazazi. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.